Tangu kuzinduliwa kwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia Legal Aid, maafisa hawa wa serikali wakiwemo wanasheria wameingia vijijini na mijini kusikiliza kero za wananchi. Na hapa ni wilayani Igunga.
Walikuwa wanapigana huko nani mbugani. Sasa machungio yalikuwa hamna machungio, walimaji nao wanasema mbuga yao, wachungaji nao wanasema mbuga yao.
Haijaeleweka na watu bado ambao hawajui sheria bado wana ile hali ya ukandamizwaji wa kutokujua sheria.
Mengi yameibuliwa katika kampeni hii ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, lakini migogoro ya ndoa na ardhi imekuwa ikiwatesa zaidi wananchi wa Igunga.
Pasipo malipo, kwa sababu tumegundua pia wananchi wengi wanashindwa kumudu gharama za wanasheria, hivyo wanapoteza haki yao. Lakini pia mbali ya kupoteza haki yao, tumegundua kwamba pia hata ile elimu, mwingine anaweza kawa hajui elimu ya kwamba hii kitu ni haki yangu. Kwa hiyo pia tunatoa na elimu mbalimbali ikiwemo masuala ya ardhi, ndoa, mirathi.
Katika kesi nyingi za ndoa tumeweza kubaini kwamba unakuta labda mwanamke au mwanamume ametoroka nyumbani na ni kipindi kirefu, lakini yule baba au mama ameendelea kukaa na watoto katika mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo zoezi ambalo tumelifanya la kwanza ni kumpatia hatua taratibu za kufuata katika ufunguzi wa mashauri ya madai ya talaka. Hatua ya kwanza ni kumwelekeza kwenda kwenye baraza la ardhi la kata ambalo katika muda mwingine huwa linashughulika katika migogoro inayohusiana na ndoa. Hatua ya pili, anaposhindwa kupata kule suluhu, wakiwa ni Waislamu tunaelekeza kwenda kwenye misikiti, na wakiwa pia ni Wakristo tunaelekeza kwenda katika zile makanisa yao.
Watu wa vijijini hawaelewi taratibu za kufuata wanapotaka kuachana. Mara nyingi unakuta mwanamke anapoachwa anaondoka yeye na mabegi yake tu, wakati kuna stahiki nyingi alizozipata akiwa pale kwa mwanamume, au kuna mchango mkubwa aliofanya kwenye maendeleo yao ya kifamilia yeye na mume wake ambayo anayakosa. Kwa hiyo pia tumetoa elimu kwamba endapo watu watafikia hatima ya ndoa yao, labda hawataki kuendelea kuishi, wasije wakauana, wanaruhusiwa kuachana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga, Selwa Abdalla Hamid, amewataka wananchi kuendelea kujitokeza na kueleza kero zinazowakabili hata kama kero hizo zimesababishwa na viongozi wa serikali.
Sometimes mambo kama haya anakuwa anamtaja kiongozi. Mimi nawatia moyo wasiwe na hofu. Kama ana changamoto, awe ni mbunge, awe ni mkurugenzi kama mimi, awe ni mkuu wa idara, awe mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, atoe shida yake ama wapi amekwamishwa. Hapo ndo tutaweza kupata Tanzania iliyo bora, kwa sababu kama changamoto zile zitakuwa zimetatuliwa kwa namna moja au nyingine, si atapata faraja, haki yake atakuwa ameipata.
Juma Kapipi, Azam News, Tabora.